Haya, asante vijana, asante. Waheshimiwa, tukae, tukae. Muheza oye! Nashukuru. Waheshimiwa mawaziri mliopo na viongozi wote wa serikali katika nyadhifa zenu tofauti, natambua uwepo wenu. Ndugu mwenyekiti, ndugu wajumbe wa secretariat wakiongozwa na katibu wa siasa na itikadi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na uongozi wa ngazi zote za Chama cha Mapinduzi, lakini tambue uwepo na viongozi wengine wa vyama vya siasa waliopo nasi hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Katibu Tawala na Kamati ya Ulinzi na Usalama mkoa na wilaya ya Muheza, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ndugu viongozi wa taasisi za sekta binafsi mliopo nasi hapa, waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wa Muheza, ndugu wanahabari, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, Tanga oye! Muheza safi! Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asante ndugu zangu, nianze kuungana na wengine kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu tujalia ziara hii inaendelea vizuri, na leo ni zamu ya wilaya ya Muheza. Lakini mnajua kwamba tangu nimeanza ziara hii nimekuwa nikipita kwenda na kurudi Muheza, na nashukuru hata nilipokuwa nikipita Muheza mlikuwa barabarani mkinisalimia na mkinipungia. Nashukuru sana. Leo sijapita Muheza, nimekuja ndani ya Muheza. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwashukuru sana wana Muheza. Ninyi ni watu wakarimu sana. Kama nilivyosema, mara zote nikipita mmekuwa mkinifurahia na kunisalimia kwa bashasha kubwa. Asanteni sana. Kabla sikuendelea, nitumie tena jukwaa hili kuwashukuru sana marais wastaafu waliokuja hapa, mabosi wangu waliokuja hapa na wakatukumbusha mambo yaliyoshughulikiwa awamu tofauti tofauti. Lakini niwashukuru pia wale wa awamu hii, marais Samia waliokuja hapa. Shukrani kubwa kwa kijana wetu yule msichana aliyetusomea mambo yaliyotendeka kwa lugha ya kigeni. Nashukuru sana. Nilizungumza naye nikamuuliza, umepita shule English medium chini? Akasema hapana, nimesoma Magila msingi, nimesoma sekondari msingi na Magila hapo hapo, na sasa yuko kidato cha pili. Nikasema yale anayosema mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga, hiyo ndio matunda ya shule za kata. Tuna watu wa namna ile, na kwa sababu ametoka shule ile, na imani si peke yake mwenye uwezo ule, bali wapo wengi wenye uwezo kama ule. Kwa watoto wangu asanteni sana, lakini shukrani kubwa kwa walimu wao ambao wamewalea vizuri. Ndugu zangu, ni fahari kubwa kwangu kuja hapa Muheza, wilaya mashuhuri sana. Kwa wasiojua, shule ya kwanza iliyokuwa ikijulikana kama Tanganyika ilijengwa mwaka 1869 pale Magila, ambapo ndio Magila iliyoleta yule msichana hapa, ambapo sasa hivi pamejengwa shule ya sekondari Hegongo. Hii ni wilaya ambayo naweza kusema elimu ya sasa ya nchi hii ndipo ilipoanzia. Na hata kufuatia muungano wetu wa Tanganyika na Zanzibar na kufanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuwa na historia. Muheza imeendelea kuwa na historia kipekee, kwani wilaya hii iliyotoa watu kama Machifu Erasto Mang'enya aliyekuwa Mtanzania wa kwanza baada ya muungano kuhudumu kama balozi wa nchi yetu katika Umoja wa Mataifa. Muheza hoi! Nawashukuru sana kwa kuendelea kumlea kijana wetu Mwana FA, Mheshimiwa Hamis Mwinjuma, Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na mbunge wenu. Kijana huyu anatusaidia sana kitaifa. Anatusaidia, unajua nilipomteua yeye na yule mkuu wangu wa wilaya ya Kibaha, nadhani sasa hivi anaitwa Nikki wa Pili. Nilipowateua watu hawakuelewa. Sema huyu mama anateua wachepe hawa, inakwenda kuwaje? Hawa wamezuia majukwaa na kurapu na hivyo watakwenda kufanya kazi gani? Lakini kwa faraja kubwa na fahari kubwa leo nataka kusema hawa wananisaidia sana. Hamis Mwinjuma kama kijana, kama msanii, na nimempa wizara yenye vijana wenziwe wasanii. Yeye ndiyo mwenye lugha ya kuongea na vijana wenziwe wale wasanii na wanamichezo. Na kwa kiasi kikubwa wizara hii chini ya mawaziri tofauti imekuza sana sana sekta ya sanaa na sekta ya michezo. Na hii ni kwa sababu kuna watu wanaojua sekta hizo vizuri. Kwa hiyo niwaombe sana mumlee vyema Mwana FA, atusaidie leo, atusaidie pia kesho. Muheza safi! Ndugu zangu wa Muheza, kama ambavyo mnajua, naendelea na ziara yangu mkoani Tanga yenye malengo makubwa. Kwanza kuja kuwasalimia Wanatanga. Ni miaka mitatu sijaja Tanga. Nimeondoka Machi 21 na narudi karibu tena Machi 25. Kwa ni miaka mitatu. Lakini sijutii kuchelewa kwa sababu muda wote sijaja Tanga nilikuwa nafanya yale ambayo leo mnayasema nimeyafanya. Na kwa maana hiyo nimekuja, changamoto sio nyingi, lakini mafanikio ndiyo mengi zaidi. Kwa hiyo bado nipo Tanga, leo ni zamu yenu wana Muheza, na nitaendelea na ziara yangu nadhani mpaka tarehe 1 mwezi ujao. Lakini kwa ujumla nataka nipongeze jitihada za maendeleo zinazofanywa ndani ya mkoa, lakini ndani ya wilaya hii ya Muheza. Kwa hapa Muheza nataka niwapongeze sana kwa jitihada katika sekta ya kilimo, kilimo cha machungwa, kokoa na korosho. Lakini kwa leo nimekuja Muheza kufanya kazi maalumu ambayo mmeishuhudia hapa, nayo ni kuzindua mradi wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Mmeshuhudia nimegawa mitungi kwa Muheza, lakini pia kwa wilaya nyingine ndani ya mkoa wa Tanga. Na hii ni sehemu ya utekelezaji wa mkakati wetu wa kuhamasisha usambazaji wa nishati safi ya kupikia kote nchini. Kama taifa tumejiwekea lengo kwamba ifikapo mwaka 2034 80% ya Watanzania wote wawe wanatumia nishati safi ya kupikia katika njia tofauti tofauti. Na kabla sijafika hapa nilipita kwenye mabanda maonyesho na nikaona utayari wa serikali lakini na sekta binafsi katika kutekeleza mradi huu wa nishati safi ya kupikia. Nimeona usambazaji wa mitungi unavyofanywa, utanuzi wa huduma ndani ya vijiji kule, makampuni kadhaa yako kule wanafungua maduka yao au maeneo yao ambapo wananchi watakuwa wanapata kubadilisha mitungi yenye gesi. Lakini nimeona pia ubunifu wa teknolojia mbalimbali ambazo zinakwenda kubana matumizi katika kutumia nishati safi ya kupikia. Tunafanya hivi ili kulinda mazingira, lakini pia kulinda afya za wapishi, wengi wao wakiwa wakina mama. Kama tulivyoona pale kwamba kuna athari kadhaa katika jambo hili. Kuna athari kadhaa. Moja, wameonesha wakina Mrisho Mpoto pale, mama mjamzito na tumbo lake anahitaji kupika, amekata kuni karibu, msitu umeisha. Sasa anaofuata msitu mbali kutafuta kuni, amechelewa kurudi nyumbani, baba anafoka na hatua aliyoichukua ni ile. Hajui baba huyu kwamba kukata msitu kwa muda mrefu ndio kumemchelewesha mama huyu kutembea masafa marefu na kurudi. Lakini juu ya hivyo ni mjamzito, lakini akachukua hatua aliyoichukua. Sasa huyu ni msanii, ametuonesha anayotokea, lakini kwa kweli ninawalani na Mungu awalani wote wanaotumia mikono yao kufanya vile. Mungu awalani kweli. Lakini madhara mengine ni kwamba watoto wadogo wanaokwenda kutafuta kuni, wasichana wetu wanakwenda umbali mkubwa kutafuta kuni, yanayowakuta huko mengine hayaelezeki. Watoto wengine, wasichana wengine wanapata ujauzito wakiwa kwenye hizo safari za kutafuta kuni, lakini ujauzito ule unamkatishia masomo yake, na kwa maana hiyo kutafuta kuni kumemharibia maisha yake yote, kumemharibia maisha yake yote. Atafukuzwa shule, atapata mtoto mapema, uwezo hana, kumemharibia maisha yake yote. Kwa upande mwingine, wa mama zetu, wa bibi zetu ambao wametumia kuni kwa muda mrefu, ambao ndio wamemaliza msitu, kuni zile, kila kuni ina moshi wake, ina gesi zake zinazotoa, zimewaharibu macho. Maeneo ya huko Shinyanga na maeneo mengine, kuni zile zinawaharibu macho. Aidha atapata watoto wa macho, maradhi mengine ya macho, macho atakuwa mekundu. Macho akiwa mekundu, huyu bibi ni mchawi, wanauawa. Madhara ya kutafuta kuni au madhara ya kupikia kuni. Lakini mengine, gesi zile zinazotolewa na kuni mchanganyiko, wa bibi zetu, wa mama zetu wale wanazivuta na kuwapa maradhi ya kifua, maradhi ya kupumua, na watu wengi wanakufa kwa maradhi ya kupumua. Sasa tunapoelekea kwenye matumizi ya nishati safi ya kupikia, tunakwenda kuondosha athari zote hizo na kuwafanya wanamama na wanaopika wawe salama. Kwa sasa tulisema 80% ya watu wetu ikifika 2030 wawe wana nishati safi ya kupikia, na kwa sasa tuko chini ya 10%. Lakini kwa kasi tunayoendelea nayo, nina hakika kabla ya kufika 30 tutakuwa tumefikia lengo tulilojiwekea kwenye mkakati wetu. Hilo nina hakika. Kwa hiyo niombe wizara iendelee kusimamia vizuri, lakini niombe REA na yenyewe iendelee na mkakati huu, na sisi kwa jumla kama serikali tutaendelea na kutunga sera na sheria zitakazotufanya tuende haraka na mkakati huu. Niseme kwamba katika mazingira ya sasa, kama tukiendelea kutumia kuni na mkaa kama nishati kuu ya kupikia, ni dhahiri kwamba tunakwenda kuwa na majangwa, majangwa ambayo yanakwenda kukausha vyanzo vya maji, na tukiwa na majangwa upatikanaji wa chakula unakuwa shida. Kwa hiyo tunakwenda kuwa na ukosefu wa chakula, lakini pia ukosefu wa maji, maji ambayo sasa hivi ni kilio cha kila sehemu ya Tanzania tunakokwenda. Kwa hiyo tuhifadhi misitu ili tuendelee kupata maji, lakini pia tuendelee kupata chakula. Ndugu zangu, katika mkakati wetu wa nishati safi ya kupikia, Mwenyezi Mungu ameturuzuku na kuwa na gesi ndani ya nchi yetu, lakini pia ameturuzuku kuwa na mkaa, yale makaa ya mawe yale, ile nayo ni mali na rasilimali nzuri katika mkakati wetu wa nishati safi ya kupikia.
Mbali na ubunifu wa majiko, lakini wataalamu wetu wamebuni mkaa wa kupikia kutokana na makaa yale ya mawe. Lakini pia kama mnavyojua, gesi nayo kwa kiasi kikubwa imesarifiwa na sasa ni nishati inachukua sehemu kubwa katika nishati safi ya kupikia. Kwa hivyo serikali yenu itaendelea kutunga sera rafiki zitakazowezesha ushiriki wa sekta binafsi katika upatikanaji wa nishati safi ya kupikia kwa bei nafuu. Kwa maneno mengine, tumeanza kutoa ruzuku kama alivyosema Mpoto hapa kwamba kwanza tumeanza kutoa ruzuku kwa wale wote wenye miradi ya gesi ambao wanachakata kuifanya gesi iwe nishati. Tumeanza kutoa ruzuku muda mrefu, lakini ndani ya mkakati wa nishati safi ya kupikia tumeendelea kutoa ruzuku kwa majiko ya gesi. Kama alivyosema, serikali inachukua 50% na wanawake tunataka, au wanunuzi kwa ujumla, kwa sababu wanunuzi sio wanawake peke yao, hata wanaume wananunua, na wanunuzi tunataka watoe 50%. Lakini hii ni kutokana na sheria ya REA inayosambaza umeme vijijini. Tumetumia sheria hiyo hiyo kutoa ruzuku hiyo, sababu tunatoa ruzuku ya umeme, tunatoa na ruzuku ya usambazaji wa nishati safi ya kupikia. Lakini kwa maeneo ya mjini hasa Dar es Salaam, ruzuku hii ni 20%, na naomba wasije wakasema ni 20 sio 50. Hii ni kutokana na ugawaji wa maeneo kiuchumi, kwamba kwa vijijini REA inatoa ruzuku kubwa, lakini kwa mijini ruzuku inakuwa ndogo kidogo. Sasa tunaposambaza umeme vijijini, inabidi ifike mahali umeme huo uwe zaidi ya kuwasha taa na kuchaji simu, na ndio maana tunatoa ruzuku hizi ili watu wetu. Tumetoa ruzuku hata kwenye majiko ya umeme. Nimepita banda moja, wamesema haya majiko ni oda maalumu, ni oda ya ruzuku, tunayatengeneza yaende vijijini na tunayauza kwa bei ya ruzuku, ili umeme unaokwenda vijijini usitumike tu kuwasha taa na kuchaji, lakini utumike kwenye kupikia pia. Kwa ndugu zangu mlionufaika na majiko haya ya gesi wa Muheza na mkoa mzima wa Tanga na kokote Tanzania, yatumieni, na sio gesi ikiisha basi mitungi inakaa kama fanicha ndani. Nimeiomba private sector na nilikutana na Oryx na wengine ndani, wakanihakikishia kwamba wanafungua maeneo huko ili mitungi hii iendelee kutumika. Endeleeni kujenga utamaduni wa kutumia majiko haya. Dunia ndiko inakotutaka tuelekee na hatuwezi kubaki nyuma. Tunaendelea huko huko dunia ambako inatuelekeza. Ndugu zangu wa Muheza, miradi iliyotekelezwa hapa ndani ya wilaya ya Muheza imeelezwa vizuri na mbunge wenu na sina sababu ya kuirudia. Nachoweza kuongeza ni maana ya miradi hiyo. Kama mtakuwa mmenisikia mara zote, nimekuwa nikisisitiza kwamba maeneo tunayoyafanya au maendeleo tunayoyafanya, mlengwa mkubwa wa maeneo hayo ni mwananchi, au maendeleo hayo ni mwananchi. Tunapopunguza umbali wa mtoto kufuata elimu, tunapojenga shule karibu na makazi, lengo ni mtoto yule apate elimu na wazazi wanufaike na elimu ya mtoto yule. Tunapojenga vituo vya afya, zahanati na hospitali za wilaya na mikoa, lengo ni kupunguza vifo vya watoto, wakina mama, lakini hata watu wengine. Na kupunguza masafa tunapoleta miradi ya maji katika maeneo mbalimbali nchini, ni kumpunguzia masafa mwanamama kufuata maji akiwa mbali na yakamkuta kama yaliyomkuta yule ambaye amefuata kuni. Tunapofanya hivyo, tunatimiza dhamira yetu kama serikali, ambapo msingi wa uwekezaji tunaofanya ni kwa ajili ya kuimarisha ustawi wa wananchi katika makundi yao mbalimbali ndani ya jamii yetu ya Watanzania. Kwa hiyo miradi ya maji, umeme, miundombinu ya elimu na afya na kadhalika mlioisikia Ni kwa ajili hiyo tunataka mwananchi aone tofauti ya kabla uwekezaji huu kuwekwa na baada ya uwekezwaji huu kufanyika. Ukiweza kuona tofauti hiyo na ikiwa ina maana chanya, hapo ndipo tunasema tumefanikiwa. Na mimi nafarijika kwamba napata mrejesho mzuri kuhusu namna miradi hii inavyowagusa maisha ya wananchi, sio tu kwa wabunge au wawakilishi wa wananchi, lakini wananchi wenyewe. Unapozungumza nao mmoja mmoja, wanakuambia kilichofanyika na faida wanayoipata. Hilo linatupa faraja kubwa sana. Ndugu zangu, baada ya kuzungumzia maendeleo yaliyofanyika hapa Muheza, sasa nigusie maeneo ambayo Mheshimiwa mbunge ameyataja kama ni maeneo ya changamoto. Kwanza ni kituo cha afya cha Amani, ambapo hii sio changamoto kwa sababu naibu waziri aliishamhakikishia kwamba kuna milioni 646 zimepangwa kwa ajili ya kituo hiki. Kwa hiyo hiyo sio changamoto, ni utekelezaji tu ambao unaweza ukaanza wakati wowote. Lakini la pili alizungumzia soko la machungwa, lakini kwenye machungwa soko kubwa ni uwepo wa kiwanda ambao mkuu wa mkoa ameuzungumzia vizuri, na mimi niwape heshima mkuu wa mkoa lakini na Wizara ya Viwanda kuhakikisha kama hili lipo, mwekezaji amepatikana, basi mrahisishe ule mchakato wa mwekezaji kuweka kiwanda, ili sasa wakulima wa machungwa wawe wana kiwanda, wana soko ambalo lina uhakika watakwenda kuuza machungwa yao. Lakini la tatu alilolizungumzia ni kwamba kata mbili hazina sekondari, na alidhani kwamba tungeweza kufanya jambo hili kabla kuingia kwenye uchaguzi. Nataka nimwambie kwamba kwa hapa tulipofika na mwaka huu ulivyo, hizi sekondari mbili zitajengwa mapema baada ya uchaguzi. Jengine alizungumzia suala la kijiji cha Magoroto ambako amejenga shule, lakini amezungumza changamoto ya njia kufika huko, karibu kilomita 6 za ugumu wa kufika huko. Niwaombe halmashauri ya Muheza waiangalie hiyo njia, sababu baada ya shule kujengwa, kinachofuata wanafunzi lazima wawe na njia nzuri ya kwenda shule na kurudi. Niwaombe halmashauri ya Muheza hiyo njia ikaangaliwe kupitia TARURA na nipate utekelezaji wa hilo. Ndugu zangu, jambo jingine lilozungumzwa na mbunge ni barabara ya lami Amani Muheza. Barabara hii tunaijua na tumeanza kujenga kama alivyosema, kuna kilomita 24, ni barabara ya kilomita 40 ambayo tumeweza kujenga kilomita 14 na kilomita nyingine 3 zitajengwa mwaka huu. Kwa hiyo barabara hii tunakwenda kuijenga awamu baada ya awamu mpaka itakapokamilika. Kwa hili tatizo tunalo, si tatizo, mradi unaendelezwa, lakini uendelezaji wake ni mdogo kutokana na upatikanaji wa fedha, lakini kwa uhakika barabara tunakwenda kuijenga yote kwa lami. Kwa upande mwingine, najua lipo pendekezo la kujenga barabara ya Muheza Pangani. Na ninachoweza kusema hapa kwa sasa bado haijafanyiwa usanifu, lakini waahidi kwamba barabara hii tunakwenda kuiweka kwenye ilani ya uchaguzi inayoandikwa mwaka huu kwenda miaka 5 inayokuja. La mwisho ambalo mheshimiwa amelizungumza ni kutokuwepo kwa mashine ya kuchakata mkonge kule kijiji gani amekitaja, Kibaranga. Sasa kama nilivyosema kwenye wilaya ya Korogwe kwamba suala hili tunalifahamu na tunalifanyia kazi. Kwa sasa serikali imeagiza hizo mashine zinazoitwa hilo jina Corona, zipo zimeshafika, lakini kuna mashine nyingine 10 ambazo serikali imeagiza na moja katika hizo itakwenda huko Kibaranga. Lakini nataka niseme kwamba kupitia halmashauri nimeambiwa tayari kuna mwekezaji aliyewekeza au aliyeweka mashine hiyo katika eneo la Bwembwera, Lakini pia mashine za Agro Tanga na Kumburu Estate kwa kiasi kikubwa zinasaidia, japo bado uzalishaji ni mkubwa kuliko uwezo wa kuchakata. Nalotaka kusema hapa, mkuu wa mkoa, ni kwamba pamoja na juhudi za serikali ni vyema tukaishirikisha private sector, sekta binafsi, wakaweka mashine hizi na halmashauri nayo ikaangalia jinsi inavyoweza kuwekeza mashine hizi. Mashine hizi kila moja ni bilioni 1 na milioni 500. Nina imani halmashauri zetu zinaweza zikaweza kununua na kuweka mashine hizi. Ndugu zangu, baada ya kusema yote hayo, nihitimishe sasa kwa kuwashukuru tena kwa mapokezi mazuri na kwa kuhudhuria kwa wingi kwenye uwanja huu na kwa kunisikiliza kwa makini sana. Nawashukuru sana. Lakini nataka niwakumbushe jambo moja. Tunajua kwamba uandikishaji wa daftari uko ndani ya mkoa wa Tanga, na niwaombe sana mjitokeze kwa wingi na msipoteze haki yenu ya kuchagua maendeleo dhidi ya maneno. Sababu mtapojiandikisha na mkakichagua Chama cha Mapinduzi, mmechagua maendeleo dhidi ya maneno mengi mengi yanayosemwa. Sasa baada ya kusema hayo, na kuombeni ruksa mniruhusu niendelee na ratiba nyingine ndani ya wilaya hii, lakini kabla sijaondoka hapa, wanasema deni la hisani ni shukrani, si ndio? Sasa nami nataka kutoa shukrani zangu nyingi sana kwa wanamuheza kwa zawadi zote nilizopatiwa. Zote asanteni sana. Nathamini ukarimu wenu, wala sichukulii kwamba ni jambo jepesi. Asanteni sana kwa zawadi mlizonipa, na namwomba Mungu awabariki na mbaki salama. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa mbele nyamazeni, nataka kule nyuma kule. Matenti yote mawili kule nyuma. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanamuheza namna hiyo. Asanteni sana.